Kwanza nikaona status ya Video Vixen ambaye nimemtumia wa kwenye ngoma yangu ya Nimekumisi. Lakini sijakaa sawa, pia nikaona post. Basi ilibidi nipige simu Uvira pale. Nikapata confirmation kwa meneja wangu. Akasema kwamba ukweli ndio huu.
Bibi bora Baba
Sasa bana, tunao majonzi ya kumpoteza mwanamuziki mkubwa ambaye alikuwa anawakilisha muziki wa DRC ambaye amekwenda kutuacha kwa jina maarufu akitambulika kama Mr. Gave. Na kama unavyoona tuko kwa kaka hapa, mtu mkubwa ambaye anawakilisha pia muziki hapa nyumbani kwetu upande wa Tanzania. Tukija kubonga naye kidogo tujue itakuwaje kuhusu ratiba nzima za msiba na wasanii wengine watafanyaje kuhusu ndugu yetu ambaye ni Mr. Gave alituacha huko DRC. Habari za mdau kaka?
Safi, nakwaje?
Poa, uko poa. Niseme pole sana.
Asante.
Okay. Na labda taarifa za msiba wa ndugu yetu uliupata kwa majira ya saa ngapi?
Ilikuwa mida kama saa 4 usiku hivi.
Okay.
Mara kwanza nikaona status ya Video Vixen ambaye nimemtumia wa kwenye ngoma yangu ya Nimekumisi.
Okay.
Sikuweza, nikafikiri labda ni utani utani.
Yeah.
Sijakaa sasa, nikapigiwa simu na Juma bodyguard yule.
Yeah.
Akaniambia kwamba Mr. Gave kafariki. Akasema mbona kama issue inaanza kuwa serious. Lakini sijakaa sawa, pia nikaona post. Basi ilibidi nipige simu Uvira pale. Nikapata confirmation kwa meneja wangu. Akasema kwamba ukweli ndio huu. Kikweli nilipokea taarifa kwa masikitiko makubwa sana, na mpaka sasa hivi hatukulala kikweli. Tumekesha tunatafuta taarifa zilivyo na kuangalia utaratibu namna gani ya kufanya. Yeah.
Na labda kutokana na ushirikiano wa wasanii wa upande wa Tanzania pamoja na wasanii ambao wako DRC, kuna mpango gani ambao umejaribu kuupanga kwa sababu ya msiba ambao tumeupata wa ndugu yetu ambaye ni Mr. Gave?
Nao nafikiri mmenikuta mimi nipo kwenye harakati za kwenda nishapigiwa simu kwamba nasubiriwa kwa ajili ya kufanya kikao tujue namna gani ya kufanya. Kama ikiwezekana kabisa tunaweza tukaondoka kwenda kumzika ndugu yetu ya. Maana ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho tutakuwa tumekifanya. Yeah.
Na mojawapo ya wasanii ambao umepangilia labda hawa ndo wataondoka kwenda kuwakilisha sisi wote wa hapa ni akina nani na nani labda?
Si kwa sasa hivi bado, kwa sababu sijaingia kwenye kikao na hatujajua tutaongea kitu gani au tumeplan kitu gani, kwa hiyo siwezi ku confirm sasa hivi. Yeah.
Na hadi sasa tayari tunazo taarifa na tumeshuhudia baadhi ya wasanii wamejichukulia maamuzi na kuamua kukongoa mchango wa msiba, huku ikiwa bado wasanii wote hawajakaa chini na kuamua kitu kama na hicho. Labda vipi kwako kitu kama na hichi, mmeafikiana kufanya hivi au ndio ile sheria mkononi?
Siwezi kusema kwamba ni sheria mkononi au tumeafikiana, isipokuwa ni uchafu labda wa mtu ameona ni sawa kufanya na inaweza kuleta matunda labda kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio tunaweza kufanya sasa kikao baada ya kuona kuna michango inafanyika, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vitaongelewa katika kikao ni kuhusiana na swala kama hilo. Kwa hiyo tujue michango inafanyika kwa sababu gani na tunaipelekaje hiyo michango, tunaiwasilisha vipi, na inatumika kwenye njia gani na gani gani, kwa sababu sio kila kitu lazima tuchangie, na kama tutachangisha basi tuchangishe kwa mantiki ambayo ni maalum kabisa. Kwa hiyo lazima tuongee kila kitu kwenye kikao, tuweke kila kitu clear. Yeah.
Yeah, kuna labda kwenye kikao watazamaji na mashabiki zenu wangetamani kujua na kuona mkiwakilisha vizuri kutokana na swala zima la michango. Unajua wengi wanagoma kutoa michango na wengine wanatoa lakini hawaamini ya kwamba itafika ama vipi, kwa sababu unajua wengi wanatumia tukio kama na hizi kama fursa. Lakini unajua kwa watu wazima kama ninyi ingekuwa vizuri kuwa mnasimamia na kuelekeza ndugu zenu namna gani ya kuwa anafanya, ingependeza kidogo. Na labda vipi kaka, mjafikiria kuandaa hata ngoma ya kwenda kumuenzi nayo ndugu yetu?
Oh, ngoma bado kwa sababu taarifa ilitoka tangu jana usiku. Kwa hiyo tumelala tuna stress ya kufikiria je, ni kweli au sio kweli. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ndo tunaenda kuonana sasa, tujue cha kwanza tunatakiwa tujue namna gani tunamzika ndugu yetu. Cha kwanza kabisa ni kumzika. Yaani ngoma sio issue sana. Issue ni tunamzikaje ndugu yetu, tunashiriki vipi kwenye mazishi. Ndio kitu kikubwa. Ikishindikana basi tunaanza kufikiria kitu kingine. Yeah.
Na labda vipi kwa upande wa wasanii wa nyumbani kwetu, labda vipi hamjaongea, labda mshirikiane kwa upande wa kununua jeneza kwa sababu ya kumstiri ama vipi?
Kikao.
Kikao kitatoa majibu.
Kwa hiyo kila kitu ni kikao, kwa sababu yani hapa tunaenda kupanga kila kitu. Kwa sababu tunaweza tukashirikiana katika kununua jeza, kumbe kule tayari ilishakuwepo.
Okay.
Tunaweza kusema tutanunua hichi, kumbe kule tayari washafanya kila kitu. Kule pia kuna wasanii ambao wapo wana upendo na msanii wetu. Yes. Kwa sisi sio sisi tu ambao tutajumuika katika kila kitu. Sio kwamba sisi ndio tuna upendo sana na mshikaji wetu. Hata kule pia wasanii wapo wana upendo na wana michango yao pia wataweka, na kuna sehemu pia watarecover. Yeah.
Na labda hujapata taarifa kwamba ndugu yetu alifia Uvira au Baraka na atazikwa sehemu gani kati ya Uvira na Baraka?
Yeah, tumepata taarifa kwamba amefia Uvira na Kwa sasa tujajua, maana mara ya mwisho nimeongea na meneja akasema kwamba ndo wanatoka kuchukua na maiti wanapeleka mochwari. Kwa hiyo kinacho next tutapata feedback baada ya kuwa tumejua kitu gani kimefanyika. Yeah.
Lakini samahani kidogo, tunataka tufahamu kidogo tu, ndugu yetu ambaye ni Mr. Gave alikuwa ni mkazi sana wa Uvira au Baraka?
Yeye alikuwa mkazi sana wa Uvira.
Lakini nyumbani kwao ni hapo hapo au Baraka?
Sina imani sana nyumbani ni Uvira, itakuwa ni Baraka na imani. Yeah.
Okay, asante sana, nimefurahi kukutana na ndugu yetu ambaye ni bwana mkubwa hapa ambaye ni Dick Real. Mtu mzima ambaye anakufanyaga siku zote upate vibe, lakini siku ya leo kama unavyomuona amepoa sana kutokana na taarifa ya ndugu yake ambaye ni msanii aliyetuacha Mr. Gave, ambaye pia amefanya makubwa sana na siku hizi tu ametoka kuachia ngoma na ndugu yetu ambaye ni Mr. Nyago, na pia tunayo simanzi kubwa kwa sababu ni msanii ambaye alikuwa anatuwakilisha vizuri upande wa wasanii wa Kikongomani. Mimi kama Mkongomani pia nina masikitiko makubwa, na pia kuna baadhi ya ndugu zetu ambao ni Watanzania ambao pia wamesikitishwa na kitu kama hicho.
Tuondoke.
Asante kwa muda wako, zidi kutufuatilia kwa sababu upate kupata matukio ya msiba mzima na ratiba nzima. Asante kwa muda wako, bye bye.
Baba Lao TV bora. Baba Lao.